Mariamu Landala ni mganga mfawizi katika kituo hichi cha Sibwesa. Awali yote tunaomba kuishukuru sana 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 serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea fedha nyingi ambazo zimeweza kujenga kituo cha afya kilichokuwa nyuma yangu. Lakini pia awali ya yote kituo chetu kimejengwa kutokana na ongezeko kubwa la wananchi na watu wote wanaopata huduma katika zahanati ambayo ilikuwepo mwanzo. Mwanzoni kabisa tulikuwa tuna wamama wanaokuja kujifungua hapa wapatao wamama 80 mpaka 90 kwa mwezi. Lakini pia ongezeko hilo ndio lililofanya kituo cha afya hichi hapa kijengwe, ambapo sasa hivi toka tumeanza kutoa huduma tunazalisha wamama 100 mpaka 150 ambao wastani ni wamama 8 hadi wamama 15 kwa siku. Kwa tunashukuru pia halmashauri kwa kusimamia fedha hizi ambazo zinatokana na mapato ya ndani. Wametuletea takriban fedha 350 ambazo zimeweza kujenga jengo la OPD ambalo limemalizika na limeanza kutoa huduma, lakini pia jengo la mama na mtoto ambalo linaendelea kwa ajili ya ujenzi, lakini pia lipo kwenye hatua ya umaliziaji. Kwa hiyo tunaishukuru sana.
Faisha wakazi karibia 3,330, zaidi ya 3,330. Kwa hiyo kwa manufaa mimi niseme tutafaidika sana Wanasibwesa, lakini nishukuru serikali ya awamu ya sita na serikali ya halmashauri ya wilaya kwa kutuingizia fedha hizi. Mpaka sasa hivi zimeshatumika milioni 350.
Mwanzo tulikuwa na huduma ndogo ya zahanati, lakini baada ya kuona kwamba Sibwesa ni kijiji kinachokuwa kwa haraka, wa serikali kushirikiana na serikali ya mkoa pamoja na halmashauri yetu ya wilaya Tanganyika, wakaona inafaa sana kutuletea na ni mradi mkubwa wa ujenzi wa kituo cha afya. Mpaka sasa hivi jengo la OPD limeshakamilika, maabara ipo tayari, tuko kwenye hatua nani hii ya kupiga finishing jenzi la mama na mtoto.